Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حقا وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ثم اللهم فهمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمنا وذكرنا كل ما نسينا. آمين آمين آمين. يقول الحق تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: Qul amanna billahi wama unzila alaina wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kayfa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq wa ja'ahumul bayyinatu wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ulaika jazaohum anna alayhim la'nata Allahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yunzarun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Qul, Muhammad sema uwaambie, amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wama unzila alaina, na tumeyaamini yale yaliyoteremshwa kwetu sisi, wama unzila ala Ibrahima, na tumeyaamini yale yote yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, wa Ismaila, na tumeamini yaliyoteremshwa kwa Ismail, wa Ishaq, na tumeamini yaliyoteremshwa kwa Ishaq, wa Yaqub, na tumeamini yaliyoteremshwa kwa Yaqub, wal asbati, na tumeamini yaliyoteremshwa kwa kizazi cha Yaqub. Ndugu wanadarasa, jana tulikomea katika aya nambari 83 inayotuelekeza kwamba baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuna tena dini nyingine duniani inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kuna watu wanadai kwamba ukisha kuamini Taurati na ukaishi na maelekezo ya Taurati, halafu kwa kuwa Taurati ni kitabu cha Mungu, ukafa hali ya kuwa wewe ni mfuasi wa kitabu hicho, siku ya Kiyama hakuna tatizo hata kama hukuamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia na kuna wengine wanadai ukiwa wewe utakuwa unamwamini Nabiyullahi Isa na unaamini kitabu alichoteremshiwa Isa na ukaishi kwa mujibu wa mafundisho yanayopatikana katika kitabu hicho, hata kama hukumkubali Muhammad, hakuna tatizo juu ya hilo. Likaja maelezo ya jana, afa ghaira dini llahi yabghuna, hivi wanataraji dini nyingine isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Afa yabghuna ghaira dini llahi, je, hivi hao wanataraji dini nyingine isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu? Walahu, hali ya kwake Allah aslama man fi samawati wa man fil ard, vimenyenyekea vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini, wamesarenda wote walio mbinguni na walio ardhini, tawan wa karha. Wako waliosarenda kwa Mwenyezi Mungu tawan, kwa kupenda, kwa kutii, kama vile Waislamu walivyokubali kwamba Mungu mmoja Na wako tayari kufuata maelekezo yote wanayopewa kutoka kwa Mungu huyo, na wengine karhan, kwa kutenzwa nguvu, kwa kulazimishwa. Ilaihi yurjauna, na kwake yeye tu viumbe wote watarudishwa. Hapo ndipo tulipokomea jana. Leo Muhammad, watangazie watu, qul, sema Muhammad na uwaambie watu, sisi mnavyotuona tunaojiita Waislamu, amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiyo Mola wetu wa haki, ndiyo Mungu wetu aliyetuumba na ndiyo tunaostahili kumwabudu, hatuamini kingine kisichokuwa yeye. Tena wama unzila alaina, na tunaamini Qur'ani tukufu iliyoteremshwa kwetu sisi. Wama, na tunaamini ambayo unzila alaina, yaliyoteremshwa kuja kwetu sisi. Tunaiamini Qur'ani tukufu kwamba ni kitabu muongozo cha zama hizi kinachowaongoza watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama unzila alaina wama unzila ala Ibrahima, na tunaamini kulikuwa na mtume anaitwa Ibrahim, na huyo ni baba wa mitume wote, na Mungu alimteremshia kitabu muongozo, suhufu Ibrahima wa Musa, aliteremshiwa suhufu, kitabu. Tunaamini vitabu vilivyoteremshwa kwa Ibrahim. Wa Ismaila, na tunaamini yale yote yaliyoteremshiwa Ismail, tunayaamini, ambaye ni mtoto wa Ibrahim. Wa Ishaqa, na tunaamini aliyoteremshiwa Ishaqa, ambaye pia ni mtoto wa Ibrahim. Wa Yaquba, na tunaamini aliyoteremshiwa Nabiyullahi Yaqub, mjukuu wa Ibrahim. Na tuliwahi kusema kwamba huyu Yaqubu ndio anayojulikana kama Israilu. Kwa wale wanaoitwa ya Bani Israil ni kina nani? Ni watoto wa Nabiyullahi Yaqub. Alikuwa na watoto 12. Mzee Yaqubu alikuwa na watoto 12. Yusufu na Benjamin mama yao mwingine. Yusufu na Binyamin. Binyamin wenzetu wanamuita Benjamin, mama yao mwingine, na walikule pia mama yao mwingine, wanatengenezeka wawe 12. Inni ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidina. Baba, mimi nimeota kuna nyota 11 na nimeliota jua na mwezi, vyote hivyo li sajidina, sujudia mimi. Nyota 11 ni ndugu zake 11, ukijumlisha na yeye wanakuwa wangapi? 12. Hawa ni watoto wa Nabiyullahi Yaqub, wana wa Israeli. Na hawa watoto wao, vizazi vyao ndio vinavyotengeneza makabila 12 ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walivyo na Mungu alivyowaumba, hawawekwi chungu kimoja wakachemka, hawakai pamoja. Ukitaka ugomvi, hata kama wako peke yao, waambie kisima mkanywe kile pale, basi lazima watapigana. Soko hawatumii moja. Walivyoomba maji kule, waliomba maji, hatimaye Musa akalipiga jiwe, alafu fanfajarat minhu ithnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum, zikapatikana zikabubujika kutoka kwenye jiwe lile Ithnata ashrata aina, chemchem 12, ikapatikana mito 12. Qad alima kullu unasin, likajua kila kabila mashrabahum, sehemu yao ya kunywea maji. Yale makabila 12 ya wana wa Israeli walikuwa hawawezi kunywa maji sehemu moja. Unataraji hao ndio wenzio, wewe mnaelewana eh? Hicho kitu hakipo kwa wana wa Israeli. Je, tufikirie tu, tukimaliza tuondoke kwetu. Kama wenyewe hawawezi kuelewana, lakini wataelewana na wewe, hicho kitu hakipo. Wale ndio wanaoelezwa hapo mbele, wal asbati, na tumeamini yale yote yaliyoteremshwa kwa makabila ya wana wa Israeli. Al asbat ni wingi wa neno sibt. Asbat ni jamu, mufrada yake sibt, na sibt maana yake ni mjukuu. Hafidu pia maana yake mjukuu. Kiasili sibtu ni mjukuu anayepatikana kutoka kwa mtoto wa kike, sibt. Baadaye matumizi yanatumika tu wote. Aha. Kwa wal asbat, yani wama unzila ala al asbati, na yale yaliyoteremshwa kwa makabila ambayo ni vizazi au wajukuu wa nani? Wa Yaqub. Sio watoto. Tunaita watoto kwa sababu mtu yule kinaozalika kutoka kwake ni katika watoto wake tu. Kwa ukizungumzia kina Musa au kina nani wote au kina Suleimani, kina Ayubu, kina nani, wote ni wana wa Israeli, wanaingia katika al-asbat. Na tumeamini yale yote yaliyoteremshiwa Ibrahim na aliyoteremshiwa Ismail na aliyoteremshiwa Ishaqa na aliyoteremshiwa Yaqub na walioteremshiwa vizazi vya Yaqub, wajukuu, watoto wa Yaqub. Wama utiya Musa, na tumeyaamini yale yote aliyopewa Nabiyullahi Musa katika kitabu chake Taurati na mengine aliyopewa Musa katika suhuf. Tukisoma kule katika sura ambayo tumehimizwa kuisoma Ijumaa, mwisho kuna suhufu Ibrahima wa Musa. Bahati mbaya, angalizo tu watu, imamu akisoma suhufu Ibrahima wa Musa, wewe sikiliza kwenye safu tutasikia alayhi masalam. Sijui tumepata wapi ile. Utasikia tu, sikiliza kwenye safu, sikiliza makini, kama sio imamu. Kama imamu utatuia radhi wewe, manake usikii kule. Si tunaotuswalisha huku nyuma tunasikia vituko huku. Ukisoma imamu pale Allahu Akbar, unasoma ukafikia sura gani hiyo? Suhufu Ibrahim wa Musa, sura tu leo haya, hata mimi sijui, lakini sura hiyo mkiisoma mwisho utasikia suhufi Ibrahima wa Musa, anamaliza imamu suhufi Ibrahima wa Musa. Basi mitaani msimta kwenye safu tunasikia huko alayhi masalam, alayhi masalam. Hii imetoka wapi? Mbona huko tukitaja mitume wengine wote hatukusikiini huko kusema alayhi salam? Mtu Allahu akbar, walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, hatumsikii mtu kusema alayhi salam, ila akifika hapo tukufu Ibrahima wa Musa alayhi salam. Hilo sio somo letu, tumepitia tu sababu huaga tunalisikia maimamu, tuelekeze kweli tunatakiwa kufanya baadhi ya adhkar katika kipindi cha Qur'ani ikiwa inasomwa, kama pale mwisho wa surati al-Mursalat, nini vile, fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Maamuma wanasemaje? Amanna billahi, lakini hakuna mtu anayesema. Watini mwisho kule nini? Alaysa Allahu biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Maamuma anatakiwa asemaje? Bala wa ana ala dhalika mina shahidi. Hatusemi, lakini tukifika pale suhufi Ibrahima wa Musa tunatengeneza dhikri yetu na sie alayhi masalam. Kazi mnayo maimamu wa kutuelekeza, bado mnayo ngumu kweli. Tunarudi wama utiya Musa, na tumeyaamini yale yote aliyopewa Nabiyullahi Musa. Utiya mabniyun lima lam yusamma Fa'iluhu, kama ilivyokuwa unzila mabniun ala man lam yusamma fa'iluhu. Na yale yote aliyopewa Musa katika Taurati na katika suhuf, wa Isa, na yale yote aliyopewa Isa, wanabiyuna, na yale yote waliopewa mitume wote, annabiyuna min rabbihim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wao. Sisi mitume wote tunaamini na walichoteremshiwa mitume hao pia tunafanyaje? Tunakiamini. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi kati ya yoyote miongoni mwa hao mitume. Wa nahnu lahu muslimuna, na sisi kwa huyo Mwenyezi Mungu, amanna billahi wa nahnu lahu ay lillahi, sawa eh? Na sisi kwa Mwenyezi Mungu huyo muslimuna, ni wenye kunyenyekea, ni wenye kusarenda, ni wenye kusalimu amri. Ndio maana ya Muislamu. Muislamu unatakiwa unapoambiwa na Mungu huo unakubali na kunyenyekea, unasarenda. Ndio maana ya muslimu. Almuslimu, alislamu huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusu min ashirk. Uislamu ni kusarenda kwa Mwenyezi Mungu, ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mwenyezi Mungu huyo ni wenye kunyenyekea, ni wenye kusarenda, ni wenye kusalimu amri, na sisi ni Waislamu. Muhammad tangaza hivyo kwa watu, tumeamini tulioteremshiwa sisi na tunaamini walioteremshiwa mitume wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu, na sisi kwa huyo Mungu aliyoteremsha hayo ni wenye kunyenyekea, ni wenye kusarenda. Ukitangaza hivyo, waman yabtaghi, na yoyote sasa atakayetafuta, ghaira lislami, usiokuwa Uislamu, dinan, dini nyingine, waman yabtaghi dinan ghaira lislami, waman yabtaghi, na yoyote atakayetafuta, atakayejichagulia, ghaira lislami, usiokuwa Uislamu, dinan, dini nyingine yoyote akijichagulia, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa dini hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Tauba aya ya mwisho kushuka, sio ya mwisho kabisa, aya ya mwisho kushuka. Mungu anasemaje? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimekamilisha dini yenu. Akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Alafu wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza juu yenu neema zangu. Alafu waraditu lakum, na nimekuwa radhi leo kwa ajili yenu nyinyi, alislama dina, Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Mungu yuko radhi dini yetu iwe ni nini? Uislamu. Waman yabtaghi, na yoyote sasa atakayetafuta, ghaira alislami, usiokuwa Uislamu, dinan, dini yoyote ile, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa dini hiyo. Falan yuqbala minhu, haitokubaliwa dini hiyo kutoka kwake. Kwa dini ambayo sasa iliyopo ni dini gani? Uislamu. Leo wewe upende usipende, likufurahishe likuchukize, Mungu alivyopanga, Mtanzania yoyote, rais wa awamu ya kwanza Nyerere, mpaka leo kama bado unaamini rais wako Nyerere, awe sio. Leo rais aliyopo ndo Samia. Chukua hilo, maana hiyo hama nayo sasa. Mtume wa mwisho ndio Muhammadi. Yaani umempenda ndio huyu aliyopo sasa hivi, Muhammadi ndio mtume. Hukumpenda ndio huyo ndio mtume wa sasa hivi. Ukisema mimi simtaki, namtaka Ibrahimu, namtaka Musa, yaani sawa sawa na mtume sasa hivi. Rais wa nchi nani? Samia. Wewe unasema mimi rais wangu Mkapa, mimi rais wangu Mwinyi, mimi rais wangu Kikwete. Mbona unaishi zama sio zako? Ana mazuri ndio huyo, ana mabaya ndio huyo, ndio wa kwenu. Kama unahisi ana mabaya, toa ushauri ili arekebishe tuweze kuishi vizuri. Na huku pia Muhammad ndio mtume wa zama hizi na Uislamu ndio dini ya zama hizi. Ukitafuta dini nyingine hiyo nongwa. Waman yabtaghi, na yoyote atakayetafuta ghaira alislami, usiokuwa Uislamu, dinan, kuwa ndiyo dini yake, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa dini hiyo kutoka kwake. Wa huwa, na mtu huyo anayefanya hivyo, fil akhirati min alkhasirin, siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Kwa ukiabudu, ukitoa na nini nje ya Uislamu, siku ya Kiyama huna chako, umepata shoti na hasara. Kaifa yahdi Llahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinatu. Mayahudi waliamini kwamba Musa ndiyo mtume wa kweli. Wakristo wameamini kwamba Isa ndiyo mtume wa kweli, na mtume mmoja ndio huyo huyo kwa niaba ya wote. Ukimkubali Muhammad umekubali mitume wote, unatakiwa uishi hivyo, na huwezi kusema Muhammad namtaka lakini Musa simtaki, hiyo haipo. Sasa wao wameamini Muhammad nini Musa, kisha alafu kuja Muhammad wakamkataa, hali ya kuwa vitabu vyao vinawathibitishia kwamba huyo Muhammad ni mtume wa kweli. Atawaongoza vipi sasa watu kama hao Mungu? Kaifa yahdi Llahu qauman, ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu Subhana atawaongoza watu ambao kafaru baada imanihim, wamekufuru baada ya imani yao. Waliamini Musa, halafu kuja Muhammad wakamkufuru. Wataingia peponi kwa sababu waliamini kama Musa ni mtume wa kweli. Atawaongozaje Mwenyezi Mungu watu hao? Kaifa yahdi Llahu qauman, ni vipi, ni namna gani Allah atawaongoza watu ambao kafaru baada imanihim, waliokufuru baada ya kuamini kwao. Washahidu anna rasula haqqun, na wakathibitisha kabisa kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Vitabu vyao vinawathibitishia kwamba huyu mtume, anna rasula, kwamba mtume huyu haqqun, ni wa kweli. Wajaahum bilbayinati, na akawajia na hoja za wazi wazi za kuthibitisha ule utume wake, lakini wao wamekufuru. Mungu atawaongozaje watu kama hao? Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, walichokifanya wamejidhulumu wenyewe. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu, watu waliojidhulumu wenyewe. Ulaika, hao walioamini kisha wakakufuru, hao jazauhum, malipo yao ya tendo hilo la kuamini kwa Musa kisha kumpinga Muhammad, malipo yao, jazaa yao, anna alaihim la'nata Allahi, kwamba wanastahiki kupata laana ya Mwenyezi Mungu. Mungu atawalani. Kupata laana maana yake nini? Ni kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mungu hatakuwa na huruma nao. Alaihim la'nat Allah wal malaika, na wanastahiki kupata laana ya malaika. Malaika watamuomba Mwenyezi Mungu awalani watu hao, bali wannasi ajma'in, na watu wote, watu wote wasema laanatullahi alaihim, watawalani watu wote. Mbona wenyewe kwa wenyewe walania na wasi watu hivyo hivyo? Amun urida bihi alkhusus, tamko lina maana pana, lakini wanakusudiwa watu wengine wasiokuwa wao ndio watakao walani, au hata wao wenyewe watasema laanatullahi alayya, watajiombea hivyo. Watu wengine wote wasiokuwa wao watawalani. Ulaika jazaohum anna alaihim la'nata Allahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kupata laana ya Mwenyezi Mungu maana yake mtu huyo ataingia motoni akiwa Mungu yuko mbali naye, hamhurumii. Asiowahurumia Mwenyezi Mungu atawapeleka wapi? Motoni. Khalidina fiha, wataishi humo milele.
La yukhaffafu anhum aladhabu, haitopunguzwa kwa wao adhabu. La yukhaffaf, hakuna takhfifu. La yukhaffafu anhum aladhabu, haitopunguzwa kwa wao adhabu. Wala hum yundharuna, na wala wao hawatopewa muda. So hawatoangaliwa, si haitoki kwenye nadhara, haitoki tamko hilo halitoki kwenye nadhara yandhuru, ameangalia anaangalia, inatoka kwenye andhara yundhiru, kupewa muda, kupewa muhla. Haijegee andhara yundhiru, ijegee mabniyu lil majhuli yundharu. Wala hum yundharuna, na wala hawatapewa muda kwamba kidogo hapa kidogo, hebu ngojeni kwanza, hebu ngojeni, ngojeni kwa dakika 20, nusu saa kidogo, mwili umepoa, alafu adhabu iendelee. La, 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 haipungui, ni ile ile, labda kuzidi tu ndio kitakachokuwepo. Lakini pia hawapewi muda kusema kwa muda huu kidogo, kutoka saa kadha mpaka kadha, kidogo muda huu mapumziko, alafu baadaye adhabu itaendelea tena. Wala hum yundharuna. Ulaika jazaohum anna alaihim la'nata Allah, wanastahiki kupata laana ya Mwenyezi Mungu, wannasi ajmaina, na watu wote. Khalidina fiha, wataishi humo motoni milele. La yukhaffafu anhum aladhabu, mabniyu pia lilmajhuli, hawatopunguziwa adhabu, haitopunguzwa kwa wao adhabu. La yukhaffafu, haitopunguzwa anhum, kwa wao aladhabu, adhabu haitopunguzwa, hawatopunguziwa adhabu. Wala hum yundharuna, wala wao hawatopewa muda. La yundharuna, sio hawatoangaliwa, haitoki kwenye nadhara ya dhuru, inatoka kwenye andhara yundhiru, na wala hawatopewa muda. Kundi moja hilo la watu waliokufuru, Kaifa yahdi llahu qauman kafaru, kundi moja hilo. Aya, kundi la pili. Bado kwanza, bado. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watakaotubia, waliamini kwa Musa kisha wakampinga Muhammad, baadaye wakatubu, wakaamua bora warudi tena. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, min ba'di dhalika, baada ya hapo, wa aslahu, na wakafanya amali njema. Aslahu, wakafanya yanayosuluhu kufanywa, wakatengeneza mambo. Fa inna Allaha ghafurun rahimun, hao Mungu atawasamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, mwenye huruma kwa waja wake. Aya hii inawazungumzia makafiri na hili kundi moja, lakini ina sababu mpaka ikashuka hii. Kuna sahaba mmoja katika maansari. Maansari ndio kina nani? Masahaba wakazi wa Madina waliopokea wenzao waliohama kutoka Maka, maansari. Masahaba wakazi wa Maka waliohamia Madina wanaitwa muhajiruna. Wale wakazi wa Madina waliowapokea wenzao waliohamia hapa wanaitwa ansaru. Sasa mmoja katika hawa maansar, wakazi wa Madina waliowapokea wenzao kutoka Maka, aliishi baadaye akaukana Uislamu, akakana. Baadaye akaja akajuta, kwa nini nimefanya vile? Akawaambia wenzao, jamani, nendeni mkamuulize Mtume, mimi kweli nimeukana Uislamu, lakini najuta, nataka kurudi kwenye Uislamu. Kibali cha kurudi kipo au ndio basi tena, fi nari jahannama khalidina fiha abada? Kwa Mungu akaleta kumjibu huyu aya inayowahusu Mayahudi, akamletea huyu ili ya kujulisha wewe na mimi kwamba hii hukumu haiwahusu Mayahudi peke yao, walioamini kisha wakakufuru, halafu wakiamua kutubia kurudi tena, Allah anawasamehe yale yote yaliyopita katikati. Kaifa yahdi llahu qauman, Allah atawaongoza vipi? Ni namna gani Allah atawaongoza watu ambao kafaru, waliokufuru, lakini wamekufuru baada imanihim, baada ya kuamini kwao. Huyu naye sahaba huyu alikufuru, lakini alikufuru baada ya kuwa ameamini. Washahidu anna rasula haqqun, na walikufuru baada ya imani na wakashuhudia kwamba mtume huyu ni wa kweli, na huyu sahaba naye aliamini na alikiri kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Wajaahum bilbayinati, na huyu wajaahumul bayinatu, na imewajia wao miujiza ya wazi wazi ya kuthibitisha ukweli wa mtume huyu. Na wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, hao waliokufuru baada ya kuamini wamedhulumu wenyewe nafsi zao, na Mwenyezi Mungu, wallahu, na Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma adh-dhalimin, hawaongozi watu madhalimu. Ulaika, hao waliokufuru baada ya kuamini, jazauhum, malipo yao mbele ya Mwenyezi Mungu, anna alaihim la'nata Allah, kwamba wanastahiki kupata laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikati, na laana ya malaika, wanasi ajma'in, na laana ya watu wote. Kwa kuwa mtu akilaaniwa atakuwa motoni, khalidina fiha, wataishi milele huko motoni. Na nadhani tushazungumza maana khuludu ni nini? Ni kukaa sehemu milele. Khalidina fiha, wataishi humo milele. La yukhaffafu anhumul adhabu, humo motoni haitopunguzwa kwao wao adhabu, hawatopunguziwa adhabu. Wala hum yundharuna, na wala wao hawatopewa muda, hawatopewa muda wa kupumzika. Jamani, narudia kutoka kwenye andhara yundhiru, na wala sio kutoka kwenye nadhara yandhuru, eh? Illa, isipokuwa alladhina tabu, wale watakaotubia, wakiona kule kwa Musa tulikuwa tumeamini kwamba Musa ni mtume, kule kwa Isa tulikuwa tumeamini kwamba Isa ni mtume, halafu Muhammad tukafanyaje? Tukamkataa, lakini tunatubu, tunatubu tena, yale ndio basi yamekwisha. Ya Rabbi, sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na tunaamua kumfuata. Hawa wakitubu min ba'di dhalika, baada ya hapo, wa aslahu, na wakafanya amali njema, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah atawasamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, na mwenye huruma kwa waja wake. Imeteremshwa hii kwa huyu sahaba ili imjulishe kule kumwamini kwake mtume, kisha katikati akakufuru akaritadi, halafu alipoamua kurudi, mwambieni arudi tu, Mungu ana huruma kwa waja wake, fa inna Allaha ghafurur rahim. Lakini kinachomfanyisha asamehewe nini? Mambo mawili, illa alladhina tabu, kwanza katubu, mbili wa aslahu, wakafanya amali njema. Na sisi humu kila siku tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya tawwabu tuba alaina, si ndio hivyo? Kutubu maana yake ni yale mambo matatu jamani. Moja, kujuta mtu kwa nini alifanya lile alilolifanya. Mbili, kwanza kuacha lile jambo, kama alikuwa mwanga kuacha kule kukwanga, kama alikuwa muongo kuacha ule uongo, kama alikuwa mwizi kuacha ule wizi, kama alikuwa mlevi kuacha ule ulevi, kama alikuwa mgombanishi kuacha kugombanisha. Hiyo jambo la kwanza, ili uhesabiwe umetubu. Jambo la kwanza, uache lile kosa ulilokuwa ukilifanya. Mbili, la pili, ujute kwa nini ulifanya vile. Yaani mimi kipindi chote nawafanyisha watu wanagombana na nini, najuta. Kipindi chote mimi nilikuwa naogopa tu, najuta. Kipindi chote nilikuwa navuta sigara tu, najuta. Kwanza umeacha. Mbili, unajuta. Tatu, kuanzia leo sitofanya tena kosa lile, kuchukua azma ya kutorudia tena kosa kama lile. Hiyo ndio toba, ndio toba, na hiyo ndio inaitwa taubatan nasuha. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli kweli. Mabwana, kuna tafsiri humu mitaani kwamba Nasuha, kulikuwa na mtu jina lake anaitwa Nasuha. Tafsiri za mitaani, Nasuha jina la mtu, kulikuwa na mtu anaitwa Nasuha. Tafsiri ya mtaani.
Huyo akatubu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndo watu wanaambiwa na nyie tubieni toba kama ile ya Nasuha. Yale maneno ya mtaani, hakuna mtu Nasuha ametubia kwamba watu wanaambiwa na nyie tubieni kama toba ya yule Nasuha, sio kweli. Taubatan nasuha ni ile toba ya kweli kweli ya kuazimia kutorudia kule mtu alikokuwa akifanya yale mwanzo. Sasa ili wapate msamaha wa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza, illa alladhina tabu, kwanza mtu anatakiwa atubie. Na sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu tumetubu. Wazinifu wanasema Mwenyezi Mungu sema tubu, maana yake nini? Tumeacha uzinifu na tunajuta kwa nini tulikuwa wazinifu, alafu tunachukua azma ikisha Ramadhani na ndani ya Ramadhani hatutozini tena. Hiyo ndio maana kumwambia ya tawabu tuba alaina. Sasa wewe ule umwambia kwamba tutakutana baada ya 6 Shawwal, wewe hata hujatubu unamuongopea Mungu. Basi usinitafute bwana mpaka baada ya 6, wewe hujatubu. Aliyotubu maana yake anamwambia Mungu, mimi uzinifu nimeacha. Moja, mbili, najuta kwa nini kipindi chote nilikuwa na wazini mabinti wa watu. Tatu, kuanzia leo sitozini tena. Hiyo ndio tauba maana yake. Sasa kuimba kwetu humu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ya tawabu tuba alaina, maana yake ndio hii. Kama sio hivyo, wewe unamuongopea Mungu, wala hujajuta wala hujatubu. Pia hilo hilo tumesema kwa mzinifu na muongo, na hivyo hivyo aache uongo, alafu ajute kwa nini alikuwa muongo muongo. Tatu, achukue azma hataongopa tena. Hiyo ndio tauba. Alafu ukitubu haijatosha, ujue mbele nini? Kuanzia pale tena yale usimsema uendelee na yale badala yake ufanye yaliyokuwa mazuri, wa aslahu, na wakafanya matendo mema. Wewe muongo, badala yake uwe mkweli, uwe mtu wa kupenda kheri. We mzinifu kaoe, kama unaona mke mmoja hakutoshi, na kama huna kaoe. Hiyo ndio maana yake wa aslahu, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema. Wakifanya hivyo Mungu atawasamehe. Fa inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahimun, na mwenye huruma kwa waja wake. Kwani Mungu nadhani akikuadhibu yeye anapata nini? Mungu hapati kitu kukuadhibu wewe, na ndio maana yuko tayari kukusamehe na yuko tayari kupokea toba yako, ma lam, muda wa kuwa lam tatlu'i shamsu min maghribiha, muda wa kuwa jua halijachomoza kutoka upande wa magharibi. Muda wa kuwa jua linachomoza kutoka huku linaenda kuzama huku, linatoka mashariki linaenda magharibi. Mungu yuko tayari kupokea toba yako, hata kama ulimwasi vipi, ukitubia Mungu anakubali. La taqnatu min rahmatillah. Usije ukasema du, mimi nina daftari pale, unaambiwa mpaka sasa hivi nishafikisha mabinti 600. Tokea nakumbuka nilipochukua daftari kuanza kuandika mmoja, wewe ushatimiza 600. Sawa, wote nitasamehewa hawa. Hata kama sio 600, hata 10,000 kama ushazini. La taqnatu min rahmatillah fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa tuko Ramadhani hii tutubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, sababu Mungu atatusamehe dhambi zote. Illa alladhina tabu wa aslahu, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Yule alokwanga kashaua watu wengi, asikate tamaa. Kuna mwenzio aliua 99. Mtu kaua watu 99 kwa mkono wake. Sio umeenda kuvigua vigua, pengine kafa na malaria huko, unaogopa umemroga wewe. Yeye kaua 99 kwa mkono wake, kaua watu 99. Kakaa, imani imemjia, sijui alisikiliza darasa, sijui vipi, imani imemjia, anataka kutubu. Anataka kutubu, akafikiria, akaenda kwa darueshi mmoja. Kama darueshi mmoja anaswali swali msikitini, naye akamfuata. Eh bana, sikiliza ndugu yangu, wewe unaona mwenzangu kidogo uko karibu karibu na Mungu, mimi bana nataka kutubu. Hawa sawa, vizuri. Ah, sio vizuri, unisikilize kwanza. Ehe, tatizo langu nimeshaua watu 99, nafanyaje katika toba? Asema salala mtume, watu 99. Alafu nataka kutubu. Ah, wewe ngoje uingie motoni tena, una chako tena. Nataka kutuba, tuba wewe. Ah, wewe subiri motoni. Akachomoa panga, sasa sina ninachogombelezea, ngoja nikamilishe hii idadi kabisa.
Akakamilisha hapa, akatimiza 100. Akatimiza 100, akakamilisha idadi, kona ile kaimaliza, ana 100. Lakini kila akikaa bado akili inamwambia wewe unaweza kutubu. Akamfuata mtu anayejua, mjuzi, msomi. Bwana wewe, mimi nataka kutubu. Aka vizuri, haina taabu. Ambia swali haina taabu, unisikilize kwanza. Mwenzako hivyo hivyo kwa nini niambia haina taabu hivyo kama wewe unisikilize. Nataka kutubu mie. Ambia haya, nakusikiliza. Lakini tatizo langu nishaua watu 100, nafanyaje? Nataka kutubu, hebu nielekeze nifanyeje? Oh. Toba bwana, sikiliza. Toba ni kati ya wewe na aliyokuumba, hakuna kizuizi katikati. Ila cha kufanya ni hiki. Wewe unaonekana hapa una marafiki zako hapa, ukikaa nao hao tu basi akili inachemka. Hama hapa, katafute sehemu nyingine yenye watu wema ukaishi kule. Kule unaanza na marafiki wapya, wale wa kukushawishi kufanya mabaya wanakuwa hawapo. Basi kule nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu, basi ndio umemaliza. Hamna lingine, hamna lingine, ila ndo mambo haya ya matatu. Kwanza, si umeshamwacha tena ui tena, si ui. Umejuta kwa nini ulikuwa unaua ua? Nimejuta. Hutarudia tena kuua? Sitorudia tena kuua. Basi wewe nenda huko kuishi huko, muabudu Mungu. Yule bwana anatoka mguu mosi mguu pili, anafika katikati, kabla hajaenda huko anakoelekezwa, yupo katikati tu hapo, malakul mauti amefika, amechukua roho yake, amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia wamekuja malaika wakawa wanagombania. Wale malaika wa adhabu wanasema huyu wetu huyu kashaua watu 100, huyu wetu huyu, kwani tuanze kumtembezea mkongoto? Na wale malaika wa kheri wanasema hapana, huyu wetu huyu katubia kwa Mungu. Katubia sawa, lakini ana jambo gani alofanya? Wanagombea pale. Mungu akamtuma malaika mwingine kwenye sura kama binadamu, akaenda kuwa muamuzi kati ya yale makundi mawili ya malaika. Akawaambia, hebu pimeni anakokwenda na anakotoka, mbali wapi? Kule kuliko kuwa karibu ndio huyo wa huko. Kama karibu anakokwenda, manake huyo mtu mwema, huyo basi hana dhambi, limekwisha. Kama karibu anakotoka, huyo bado ni mbaya. Hebu pimeni. Baada ya kupima, kama walikuja na futi au nini, wanapima kule anakokwenda kukawa karibu zaidi, akachukuliwa miongoni mwa watu wa kheri. Kaua wangapi? 100, lakini kasamehewa. Anahesabiwa, sheria inamhesabu ni katika watu wa peponi. Na wewe inawezekana ushafanya maasi mengi, ili kumi la mwisho tulilobaki nalo ili la itkum minan nar, ili tubu kweli tu kwa Mungu, na Mungu atakukubalia, na yale nyuma yote yatakuwa tayari yamefutwa. Nani ashaua watu 100? Hamna. Hata kama umeroga vipi wewe hujaua watu 100, hujafika. Basi wewe tubu kwa Mungu, Mungu atakusamehe yale yote. Kwa hata kama umezini mabinti 1000, umeshaua watu 100, ushaongopa sana, ushafitinisha tana, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tubieni kweli tu kwa Mungu. Mkitubia kweli inakuwaje? Illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakaotubia, min ba'di dhalika, baada ya hapo, baada ya kutenda hayo mabaya, wa aslahu, na wakafanya amali njema, hawa Mungu atawasamehe. Fa inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ghafurun, mwingi wa kusamehe, rahimun, mwenye huruma kwa waja wake. Ili kundi moja la makafiri. Kundi lingine, innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, thumma zdadu kufra, kisha wakaongeza ule ukafiri, lan tuqbala taubatuhum, haitokubaliwa toba yao. Afadhali ingekuwa haitokubaliwa toba tu kaishi yako. Wa ulaika humu dhallun, na hao hasa ndio waliopotea. Ulaika mubtada, ad-dalluna khabar, katikati kuna dhamiru al-fasli, dhamiru al-fasli kazi yake ni taukidi. Moja, mbili, hiyo habari yenyewe nayo ikaja maarifa, hiyo ni taukidi nyingine. Mubtada inakuwaga maarifa na habari inakuwa nakira, si ndio mlivyotufundisha nyinyi? Albustanu jamilu na haulazim, alhadiqatu wasi'atun, alardu mustadiratun, mmetufundisha hivyo. Mubtada inakuwa maarifa na habari inakuwa nakira. Hapa mubtada maarifa ulaika, na habari maarifa adalluna. Asa jumla kuja muarrafu aljuz'aini Yani maarifa kuja ni mubtada maarifa na khabari maarifa, yufidu alhasra, inafidisha hasru, ni hivi tu, si vinginevyo. Ongezea na katikati ikaja dhamiru alfasli ambayo kazi yake ni taukidi. Kwa ukitafsiri wa ulaika humu dhallun, sio na hao ndio makafiri, na hao hasa ndio makafiri wenyewe, ndio waliopotea wenyewe, ili ije taukidi na hasri, si vinginevyo. Wa ulaika hum adhalluna, na hao hasa ndio waliopotea wenyewe. Kwa kundi la pili la makafiri, innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru, wamekufuru min ba'di imanihim, baada ya imani zao. Na yule wa mwanzo usisahau alikuwa naye kafanyaje? Kaifa yahdi llahu qauman kafaru ba'da imanihim, wote wawe walikuwa wana imani halafu wakakufuru, ila wale wa mwanzo walitubia. Auje tumuone, thumma zdadu kufra, wao badala ya kutubia kisha wakaongeza ule ukafiri, wakazidi kwenye ukafiri. Thumma zdadu kufran, kisha wakazidi kwenye ukafiri. Lan tuqbala taubatuhum, haitokubaliwa toba yao. Wa ulaika humu dhalluna, na hao hasa ndio waliopotea. Kundi la pili. La tatu, innal ladhina kafaru, kwa hakika waliokufuru, wamatu wahum kuffarun, na wakafa hali ya kuwa wao ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim, haitokubaliwa kwa yoyote kati yao, mil'ul ardi dhahaban, haitokubaliwa fidia ya ujao wa ardhi dhahabu. Yani mtu kapata ardhi, kapata fidia dhahabu ili amkomboe ndugu yake. Ile dhahabu yenyewe sio gramu 5, sio gramu 10, sio gramu 100, sio gramu 80. Amejaza ardhi yote hii dhahabu ili atoe ile iwe fidia ndugu yake apate kukombolewa. Mungu anasema lan yuqbala, haitokubaliwa min ahadihim, kwa yoyote kati yao, mil'ul ardi, ujao wa ardhi, dhahaban, dhahabu iliyojazwa kwenye ujao wa ardhi, walau iftada bihi, hata kama atatoa fidia kwa niaba, kwa ajili ya huyo ndugu yake. Wa ulaika lahum adhabun alimun, na hao ndio wanaostahiki adhabu inayoumiza. Kwani adhabu nyingine inakuwa haiumizi? Kuna adhabu nyingine haziumizi. Kama nini? Nini mfano wa adhabu ambayo haiumizi? Nini? Nyesi ndio mna mashehe huko makadhi, tunaletaga kesi kwenu nyinyi. Kesi nyingine hazina hadu, zinakuwa na nini? Ta'ziru. Hazina hadu, zina ta'ziru. Chukulia hivi, la qadara Allah, Mungu asijalie, imamu hapa kafanya kosa, kaletwa kwako wewe kama hakimu, kama kadhi, uhukumu. Kosa kama lile kalifanya na msela mmoja hivi mtaani, msela hivi mmoja, jamani, mfano tu mtu mmoja mbeba mizigo hivi sokoni na nini, imeletwa imamu nani kadhi, unatakiwa utoe hukumu. Unaambia yule imamu, wewe utatakiwa uvae beach koma, uvae pensi fulani kubwa kubwa, uvae humu, utembee mpaka kule roundabout na urudi. Unaionaje hii kwa imamu hii adhabu? Yuko tumbo wazi, kavaa dude tu limeishia humu, limeziba kitovu, limradi asiwe uchi tu, mabaina.